Dia Polo Dorko akiwa yeye ndiye anayekaribisha mtu hapa na nambari 26 mgongoni ndiye anayekwenda kukiwasha hapo. Kwa jina huyu, kwa majina anaitwa Tini Wapari. Tini Wapapi ndiye anayekwenda kukiwasha hapo. Shuhudia mkwaju wa penalty. Mchezo kwa ndani, where are you doing Polo Dorko? Ni goal. Goli ya kwanza iliwekwa penalty, moja kati ya wapigaji wazuri wa penalty. Polo Dorko kuweza kushuhudia hili. Na mshuhudia namba 20 mgongoni kutoka Mauaji FC anakwenda kucheza penalty, naye ni mlinzi wakati ni defender huyu Diekas. Diekas alifanya kazi nzuri katika zile dakika 90. Diekas akipambana na golikipa hapa. What are you doing? Good save, ameshindwa. Amefeli. Mission impossible kwake Diekas. Tumaini limebanwa kwenye mkwaju wa penalty ya kwanza kabisa. Moja kati ya kazi ya golikipa aliyokwenda kusema kabisa, alikwenda kuifanya, si mwingine huyu Atome Kashindi. Namba 12 mgongoni kutoka PD Sport ndiye anayekwenda kukiwasha hapo, naye ni mlinzi huyu, naye ni Dedone Ulonge. Wow, kamba imewekwa tu ni ndani. Paulo Dorko aje shuhudia hichi, alitamani kutoa mpira lakini imewekwa. Fundi wa kandanda Yuda kwenye penalty. Yuda namba 70 mgongoni, ambaye ni nahodha wa mchezo huu. Mimi mwenyewe napendelea sana kumwita Pacome Zuzu. Nyuma ya mpira ni penalty ya pili kwa Mauaji FC, ambapo penalty ya kwanza wamekwisha kufeli, Mission Impossible. Tushuhudie hapa penalty yake Yuda. Referee, this penalty! Where are you doing? Goalkeeper kama alipigwa shindano ya ganzi hivi. Huyo ndo fundi wa kandanda Yuda. Goalkeeper kama alipigwa shindano ya ganzi akakwenda kudumaha bro. Moja kati ya penalty nzuri ni pamoja na penalty ya kijana Yuda. Namba 7 mgongoni kutoka PD Sport ni fundi wa kandanda huyu Leonard Andol ndiye anayekwenda kuweka penalty hiyo. Ni penalty nzuri sana ambazo unayokwenda kushuhudia hapa. Ilichezwa kwenye 90, imewekwa hapa. Goal save! Imewekwa kwenye nyavu za Paulo Dorko akisema kwamba mimi ndiye CR7, mimi ndiyo modo wake. Paulo Dorko na mshuhudia namba 10 mgongoni kutoka Mauaji anakwenda kucheza mpira huo ni Amisi Nyami. Amisi Nyami nyuma ya mpira anakwenda kucheza na ndiye aliyefanya kutoa kama assist ile na kumwachia Hussein. Hussein akampa Tura, hatimaye mpira ukafika kwake fundi wa kandanda. Imewekwa hapa kwa ndani. Penalty! Qualidado! Qualidado obligado, ina kila sababu ya kuheshimika penalty ya mwamba Amisi Nyami. Ameweka mpira kwenye nyavu. Ni bao namba 17 tena, na ndiye mwamba aliyekwenda kufeli ni Merci Abdul. Tushuhudie, huenda anaweza akafanya kitu kilicho tofauti hapa. Alifeli na penalty katika dakika 90, tusingefika huko. Amekwenda kutafuta hapa. Goal! Goal penalty! Alishaishi tu makosa yake kwa kazi ndogo aliyokwenda kuifanya hapo. Shuhudia penalty ya ubora kabisa. Namba 6 amenyanyuka kutoka Mauaji. Juma Nanga, na wao wakisema kwamba Atome Kashindi save. Atome Kashindi save. Juma Nanga. Juma Nanga. Good save! Atome save!
Shuhudia bonge la vaibu, mauaji. Asante kwa kushiriki, bye bye. Penda Sport wamekwisha kuitinga hatua ya nusu fainali katika hatua ya mikwaju ya penalty. Bado wachaamini kwa kile kilichokwenda kutokea. Mimi mwenyewe nilikuwa na wewe hapa katika zile dakika zote. Atome save, Atome, moja kati ya magolikipa wazuri, alikwenda kukifanya kitu alichokwenda kukisema na ndicho kilichokwenda kuonekana hapa katika zile dakika za kufa mtu. Ulikuwa na mimi na tutaendelea kuwepo katika vipindi vingine.